Makofi mazuri. Haleluya. Amen. Wakati huu ni wakati wa kwenda kusikia mtumishi wa Mungu kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo tuweke makofi yetu pamoja tukaweze kupiga makofi anapokuja mahali hapa. Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana mchana wa leo. Mungu awabariki kwa ajili ya kufika. Leo hii sitahudumu mimi, atahudumu mwanangu ninayempenda sana. Njoo mwanangu. Huyu kijana nampenda sana. Huyu kijana nampenda sana, ni kijana mtiifu, mtiifu sana. Namvalisha hii na anointing yote.
Amen.
Huyu kijana ni mtiifu sana, miongoni mwa vijana ambao I'm proud of ni huyu kijana. Na ataenda mamake njoo. Mamake huyu kijana aje huyu. Amen, njoo, njoo mama. Simama hapa, simama hapa. Mama, una kijana mzuri. Una kijana mzuri sana. Na ni maombi yangu ya kwamba ataendelea hivyo. Utaheshimika mama kwa ajili kupitia huyu kijana. Na nyumba yako itaheshimika kupitia kwa kijana huyu anavyoendelea kuwa mwaminifu. Ninatamka baraka juu ya maisha yake na jamii yako kwa ujumla itaona nuru kuu kupitia kwa kijana huyu kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana mama kwa ulezi mzuri, kulea kijana mzuri namna hii. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo nakupa nafasi hii kuhudumia watu wa Mungu. Karibu sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake na hadi saa hii namshukuru Mungu kwa yote. Namshukuru Mungu hata kwa mchungaji kunipatia fursa hii. Mimi ni udongo, wewe mfinyanzi, unifinyange jinsi upendavyo. Sema mimi ni udongo, wewe mfinyanzi, unifinyange jinsi upendavyo. Mimi ni udongo, wewe mfinyanzi, unifinyange jinsi upendavyo. Sema mimi udongo, wewe mfinyanzi, mfinyanzi, unifinyange jinsi upendavyo. Oh, mimi ni udongo, wewe mfinyanzi, unifinyange jinsi upendavyo. Mimi ni udongo, sema e mfinyanzi, unifinyange jinsi upendavyo. Mimi udongo, wewe mfinyanzi, unifinyange jinsi upendavyo. Mimi ni udongo, wewe mfinyanzi, unifinyange jinsi upendavyo. Mimi ni udongo, wewe mfinyanzi, unifinyange jinsi upendavyo. Mimi ni udongo, mfinyanzi, unifinyange Unifinyange jinsi upendavyo. Bwana Yesu asifiwe. God is good All the time.
All the time. God is good.
And that is nature. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, that is nature. Hata kwangu bado inabaki kuwa nature kwa sababu Biblia inasema kwamba akiingia ndani yako na wewe unakuwa ndani yake. So kama ameingia ndani yangu, ile nature yake bado iko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. So sijui kama wewe alishaingia ndani yako na wewe ukaikuwa ndani yake, but kama umeshakuwa ndani yake na yeye ako ndani yako, uko na ile nature ya wow. Bwana Yesu asifiwe. So kila kitu kwako ni wow. Ya, tunataka kujifunza ya somo letu ni kujijua na kumtegemea Mungu. Yaani unajijua, unajitambua wewe ni nani na wewe ni mwana wa nani. Ya, leo nafurahia kuna atmosphere imekuwa nyingi sana ya worship na tunamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea, yani anazidi kuongezeka katika kanisa hili. Anaendelea kuongezeka, si kama vile tulivyoanza mwaka, na sasa kuna yani anga inaendelea kufunguka zaidi na zaidi. Tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee na huo huo moyo wa kumwomba Mungu wenye tumekuwa nao. Kuna mambo yanaendelea kufanyika kwa sababu tunaamini kwa progress, hatuamini yani kama hatuamini vitu zingine yani zinaweza kuja kufanyika kwa haraka, ingawaji Mungu pia anafanyaga vitu kwa haraka, lakini kuna vile anatutengeneza kama vile tulivyosoma wakati mwingine. So naamini ya kwamba Mungu anaendelea kututengeneza na anaendelea kujidhihirisha kwetu, na mambo ya Mungu anayofanya katika maisha yetu ni makubwa sana, na namshukuru kwa hiyo. Kama vile nimesema, nataka tujifundishe kuhusu ya kujitambua. Unajitambua wewe ni nani na mwana wa nani, na unatambua Mungu wako. Kwa wale hawanijui, naitwa Isaya, bado sijabadilisha jina, ni lile lile lenye nilizaliwa nayo, bado sijaongeza AKA hapo mbele na sina mpango wa kuongeza AKA. So naitwa Isaya wa Marami na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yeah. So tunaenda kusoma Daniel chapter 1 kuanzia mstari wa 6 kuendelea. Hapa hivi hii kitabu ya Danieli, mwandishi ni Danieli mwenyewe aliandika. Walikuwa wamepelekwa exile hapo Babylonian, na tunaenda kujifunza kama vile kichwa chetu nimesema kwa wenye wanaandika, natumai sote tunaandika. Tunaenda kusoma Daniel chapter 1 kuanzia mstari wa 6. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa watowashi akawapa majina. Mkuu wa watowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Anania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaondoa posho yao ya chakula na divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni kwamba tuweze kujijua sisi ni kina nani na sisi ni wana wa nani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hivi tunaona kwamba kina Danieli mwanzo, Danieli alitoka katika familia ambayo ilikuwa ni ya kifalme, yani ilikuwa royal family, kwa sababu hapo Daniel chapter 1:3 nasema mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa watowashi wake wale, mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awaletee baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, yaani amlete mfalme ile familia zenye ziko, yani wealth families, kama za wanabiashara wakubwa, wanasiasa wakubwa wakubwa, waheshimiwa. Huyo mfalme Nebukadneza hapo ndo alikuwa anataka au watoto au watu wenye vijana au vijana. So kina Daniel, Shadrach na Abednego au vijana wanne walikuwa mmoja wao waliochaguliwa, kwa sababu walikuwa tayari wameshapitiko kigezo cha kuwa katika hizo familia zenye zilikuwa zinatakikana. So walikuwa tayari wako hapo hivyo, so walikuwa wameshachaguliwa. So kama walikuwa wameshachaguliwa, walikuwa na huo uwezo, walikuwa obvious kama ni familia ya kimatajiri, lazima unakula balanced diet food, lazima yani kuna vitu vizuri vizuri mahali hapo. So walipoenda pale wakafika, wakakaribishwa, wakaambiwa kwamba kwa miaka 3 mtakuwa mkikula chakula cha kifalme, mtakuwa mkifunzwa mafunzo ya kifalme ili muingie katika ile orodha ya watumishi wa mfalme wa hiyo pale exile. Wakaanza wakaingia. Sasa Danieli akajijua kwamba yeye ni chombo kisafi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kama pia sisi wa Kristo tunafaa tujijue kwamba sisi ni chombo kisafi. Kwa nini nasema kwamba alijijua yeye ni chombo kisafi? Kwa sababu anasema kwamba mimi sitajitia unajisi. Ni chombo ambacho ni kisafi ambacho hakihitaji uchafu, lakini kama chombo ni kichafu tayari iko akiwezi kasema kwamba sihitaji uchafu kwa sababu tayari ni kichafu. Lakini Danieli alijua kwamba yeye, mimi ni chombo kisafi na sihitaji kujitia unajisi, yani sihitaji kujichafua. Bwana Yesu asifiwe. So Danieli akaamua ku maintain usafi wake, akamwambia yule mwenye alikuwa anamsimamia kwamba mimi sitaki kujitia unajisi. So inaonekana pia wale wenzake wenye walikuwa pamoja nao pia wao wakawa na hiyo hamu, kwa sababu pia wao wakakubaliana na Danieli ya kwamba wasiweze kula chakula cha kifalme kwa sababu kina unajisi fulani. Unajisi wetu sisi wa Kristo ni dhambi.
Usitarajie ni chakula, licha ya wakati mwingine pia chakula kinakuwa unajisi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa tujitenge nayo mambo yenye ambayo yatatusababisha tuwe najisi. Tunafaa tujitenge na dhambi ili tusiwe unajisi. Danieli alikuwa na huo uwezo wa kusema kwamba nimekuja hapa hivi na tena ni kama nimekaribishwa vizuri, wacha tujienjoy sahii juu food ya kifalme ni kama ile ile pale tumetoka nyumbani kwetu, ni ile ile menu haijabadilishwa, ni ile ile, lakini aliamua kubadilisha hiyo menu. Menu yako huenda ikawa ilikuwa nzuri, ilikuwa si maji na mtama, lakini akaamua kwa sababu nimekuja huku na hiki chakula si kizuri, hata kama ni kizuri kukila, lakini sasa sitaki kujitia unajisi, ni kichafu mbele za Mungu, wacha nisikule, nikule tu maji na mtama. Akaona ni vyema kule tu maji na mtama, asikule hiki chakula ambacho kwa taste yake ni kitamu kweli. Kama ni chapati bado ni chapati zile zile walikuwa wanakula kwao, si eti zengine, lakini ni zile zile, lakini kwa sababu zimetiwa unajisi zitachafua mwili wake, zitachafua connection yake na Mungu. Akaona kwamba wacha kitulie. Huenda hata sisi kuna mambo mengine ambayo ni mazuri ndio kwa mwili yetu ni mazuri, tukiangalia tunaona ni mazuri, lakini inachafua uhusiano wetu na Mungu. Inafaa tuachane nayo mambo ili tuweze kumfuata Mungu kwa usahihi na tuweze kujua kwamba Mungu yeye ndio kila jambo. Haleluya. Huyu Danieli na wenzake wakaamua kwamba sisi hatutaki kula chakula cha mfalme, na kama tulivyotangulia kusema kwamba walikuwa ni watoto wa hizo familia kubwa kubwa. So huenda hata wewe uko na kila kitu, lakini kuna mambo mengine lazima uko na haki, unaweza fanya, unaweza kufanya starehe zako kwa sababu pesa ziko ama nini, lakini unaamua kuchagua ile Mungu yenye ameweka, unachagua utakaso, unachagua kuwa mtakatifu mbele za Mungu kwa sababu unataka kuweza yani unataka kufanikiwa na mambo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Danieli hapa wakajinyenyekeza, wakaamua kula mtama na maji. So wewe kuna mambo yako yenye uko nayo unaogopa kujishusha kwa sababu unaona ya kwamba utakuwa umeshushika sana, lakini hao walikuwa watoto wa kifalme, lakini sasa wakaamua kula mtama na maji. Hapo walitambua kwamba pia walitambua Mungu kwa sababu walikuwa wameambiwa wakule chakula cha kifalme ili watakapojiwakilisha mbele ya mfalme waonekane wawe wamenenepa, wawe wako vizuri. So hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa la kupewa chakula cha mfalme, ya kwamba walikuwa wanaamini chakula cha mfalme, chakula cha mfalme kimepimwa, hakina sumu, hakina nini. So walikuwa wameamini hiyo chakula ya mfalme ndio itakayowafanya hawa vijana wenye wamechaguliwa waweze kuwa vizuri. Lakini Danieli na wenzake wakaona hapana, hiki chakula hata mwanzo tukikila si chenyewe huwa kinapeaga watu afya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna Mungu ambaye anapeana afya. Hata nikikunywa maji na nilale bado nitakuwa na afya kesho, bado nitaamka na uzima kesho. So wakajua huyu Mungu, wakajua na huyu Mungu, akasema kwamba sisi tunataka tu mtama na maji. Bwana Yesu asifiwe. Mtama na maji hizo hata ni tu virutubishi, kirutubishi kimoja, si ndio? Watu wanasemaga virutubishi, kuna vitamin A, sijui nini, calcium. Sasa hapo ni kama tu ni fiber tu juu ni mafunzi si ndio? So watu wakaamua kula mafunzi na maji. Bwana Yesu asifiwe. So wakaamua kula mafunzi na maji juu wanaamini ya kwamba katika hiyo si chenye wanakula ndio kinawapatia hiyo afya. Kuna nguvu za Mungu ambazo zitawapatia. Mungu wao mwenye wanamtumainia ndio atakaowapatia afya. So pia wewe unafaa utambue Mungu. Ukimtambua Mungu kwamba hata si chenye unafanya ndio kinamata, ni zile nguvu za Mungu katika ufanikio wako ama nini, ni zile nguvu za Mungu. Mungu hawezi akakupungukia hata siku moja.
Atakuwa anajua kwamba unamtegemea 100%. Hawa walikuwaga vijana wakaamini ya kwamba katika hii chakula yenye tunakula tutakuwa na nguvu za Mungu ndio zitakuwa. Na tukiendelea hapo hivyo, mwisho wake tunaona kwamba Danieli na wenzake walionekana kwa siku 10 peke yake, wakaambiwa, wakaenda wakaangaliwa na huyo msimamizi mwenye alikuwa ni msimamizi. Hapo tunaipata hapo Daniel chapter 1. Hiyo ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa yule msimamizi 11, 1:11 nasema, ndipo Danieli akamwambia mfalme, ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amewaweka juu ya Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku 10 peke yake wakasema kwamba ndio uje sasa utazame tukiwa tunakula mtama wetu na maji. Wenzetu wanaburudika pale, wanapigana machias na masoda manini makuku zenye ziko na kila kitu yani, lakini wao wamechagua kula mtama na maji. So kuna wakati mwingine inahitaji uchague ile the hardest way, ili uruhusu Mungu akufinyange zaidi. Tumeimba hapa, mimi ni udongo, wewe mfinyanzi unifinyange. Sasa ukipitishwa hapo, je, kwa kufinyangwa uende utakubali kufinyangwa ama utaanza tena, hey, unanumiza unanumiza, punguza punguza kidogo, ama utakubali? Tunajua kuimba ni kutamu, lakini sasa wakati wenyewe wa kufinyangwa, unajua mtu afinyangwi tu polepole. Kuna kukamuliwa kama vile unakamwanga nguo, kuna kukatwa nyama zingine zitolewe. Sasa hapo wakati unakatwa hizo vitu zitolewe, je, utakubali kufinyangwa? Hiyo ndo swali. Je, utakubali kula mtama na maji? Mtama na maji kwa siku 10, na walikuwa wameambiwa ni miaka 3, so kunywa hiyo maji na mtama miaka 3, hata mimi mwenyewe siwezi nikakubali juu ji msara goni na msara na mboga ra greens ndo kunda kurija matu kuparunukanshira asubuhi saa 6 jioni, asubuhi saa 6 jioni. Sasa mtama na maji ambao sidhani kama ulikuwa na karango hivyo, kuchemshwa tu. Lakini hawa wenzetu Danieli wakakubali ya kwamba sisi tunataka tupitie hii njia kwa sababu ndio njia pekee iko. Tukiamua kusema ya kwamba tupike wenyewe, huenda wakakataa kwa sababu wataonekana wako na ubinafsi, na kumbuka wako ugenini pale. So wakasema kwamba mtama na maji, wakakubali kufinyangwa tu, kukula tu hizo mtama na maji kwa siku 10. Lakini wacha tuone matokeo yake vile alikuwa. Hapo 13 nasema, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na kula cha mfalme, na kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Hapa hivi hao watumishi wa Mungu kina Danieli walikuwa na imani ya kwamba utuweke hizo siku 10 tu, alafu tutazame na wale vijana wengine wanaokula vyakula za mafuta, kama wao watakuwa wamenenepa, kama wao watakuwa wako sawa, basi utendee vile utakavyoona, kwa sababu ilikuwa imesemekana hapa juu. Wacha tuangalie hapo verse 4 inasema, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakayoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Hapo verse 3 inasema, mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika nyumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Verse 5 inasema, huyo mfalme akawaagiza posho na chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Ili hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Mfalme sasa aweze kukagua ni nani amekaa vizuri kuendelea na hiyo kazi yenye walikuwa anakabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe. So hapa hivi sasa, hapa hivi wanasimama mbele ya yule nini kwa hizi siku 10, wanasimama mbele ya yule msimamizi wao, kwa sababu huyu msimamizi aliamua kuriski na kina Daniel na Shadrach na Meshach kuwapatia mtama na maji, kwa sababu mfalme alikuwa ametoa command ya kwamba wapatiwe chakula chenye mfalme atakula wapatiwe, lakini Mungu akaweka favor juu ya kina Danieli kwa sababu wameamua kuchagua ile njia ngumu zaidi ya kukula mtama na maji. Akaamua kuwapatia kibali kina Danieli ya kwamba huyu msimamizi apunguze jino kidogo mahali ambapo pamesemekana wapewe chakula cha kifalme, wapewe hiyo nini, hiyo mtama yao wapewe. Sasa unajua sheria ilikuwa ukivunja sheria ya mfalme, amri ya mfalme, unafaa ukatwe kichwa. So na huenda alikuwa asijue, lakini alikuwa anajua wakikula mtama na maji alafu afya ya kina Danieli izoroteke iwe worse zaidi, huenda akakatwa kichwa, kwa sababu aliwatenga. Alikuwa labda ana nini, angeangalia angesema hao kina Danieli labda wanataka niuliwe, ya kwamba nikatwe kichwa nikiwapea mtama na maji alafu wazoroteke zaidi, huenda nikakatwa kichwa na mfalme, wakinigeuka ya kwamba waseme wenzetu aliwapatia vyakula vinono vinono, mimi sisi wakatupatia mtama. Lakini Mungu akampatia favor, akaanza akaona Danieli ya kwamba wacha niwajaribu na hii mtama yao na maji. Mungu pia wakati mwingine anatupatia favor hata katika yale mateso yenye tutakuwa tunapitia, lakini anatupatia favor ya kwamba katika hayo mateso bado tuweze kupita hayo mateso salama na tuweze kupata ushindi baadaye. Hapo after 10 days yule msimamizi akakuja kuangalia sasa na wale wenzake wenye wamekuwa kula chakula cha mfalme. 16 nasema basi yule msimamizi ako hapo 15 nasema hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajiuliza sasa, ule mtamu ulitoa wapi mafuta ya kuwanenepesha juu mafats ndo zinaongezeka kwa mwili? Sasa wao walikuwa sasa wamenenepa zaidi ya wale vijana wengine wenye walikuwa wanakula vizuri, wenye walikuwa wanakula balanced diet. Lakini hao wenye walikuwa wakuli balanced diet walikuwa wananenepa zaidi. Najua watoto wanaambiwa wao wakula balanced diet ili wengine wasikuwe na matege wala nini, lakini kuna sisi sasa labda hatukuli hiyo balanced diet, lakini bado hatuna matege. So ni Mungu mwenyewe huwa anatunza watu wake mwenyewe. Unasema ya kwamba watu wale vyakula visafi, lakini kuna wengine hawapati maji, wanachota yale maji ya mtaro ndo wanakunywa. Sasa hapo utasema nini? Na bado wako na afya vizuri. Mungu mwenyewe ndo analinda, Mungu mwenyewe ndo anatunza. So hawa kina Danieli walikuwa wamejua hii siri ya kwamba ni Mungu tu peke yake ndo anaweza kutunza mtu. Wakaamua kumwachia Mungu majukumu hayo yote, ya kwamba wacha tumwachie Mungu kwa sababu hatuwezi tukaenda kinyume na Mungu, kwa kuwa hii chakula nzuri imekuwa najisi, itatutia unajisi, wacha tukule hii yenye haitakuwa ime nini, imepitia mambo mingi, yenye itakuwa iko safi mbele za Mungu. Na wakaamua kula hiyo chakula, na mwishowe Mwishowe yale matunda yenye yalionekana ni kwamba wao ndo walikuwa bora zaidi. Hata baada ya hiyo miaka 3 mfalme alipopelekewa wale vijana wote waangalie, aliwaangalia akaona kwamba kina Danieli, Shadrach wenzake wakawa wao ndio wameshinda ile yenye ilikuwa kama mashindano, wenye watakuwa wamepatiwa kazi. Kina Danieli na wenzake wakawa wamepatiwa kazi ya kusimamia hapo kwa ikulu, wakawa wamepatiwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. So sisi pia tunafaa tujue kwamba katika hizo hatua zenye tutapitia ni kwamba Mungu atakuwa pamoja na sisi. Tukiamua kuchagua Mungu juu ya mambo yote, tukiamua kujijua na kumchagua Mungu na uwezo wake, ya kwamba mwishowe tutashinda, licha ya kwamba tutaenda polepole kwa sababu kwa macho yetu tunataka tu tukimtarajia Mungu tu tayari tumeshashinda. Unataka ukiibiwa leo, kwa sababu Mungu anasema kisasi niacheni mimi. Nataka ukiibiwa leo tayari kesho usikie yule jamaa mwenye alikuibia tayari alishagongwa na gari na amefariki. Hivyo ndo kwa mwanadamu hivyo ndo tunapendaga, yani ulipiziwe kisasi jino kwa jino, haraka haraka tu. So tunaonaga Mungu kama anachelewesha vile. So tunafanya shortcut zetu sisi wenyewe na tunamsahau Mungu, ambapo Mungu hapendi. Na tukishachagua njia zetu sisi wenyewe, Mungu yeye huwa anajitoa. Lakini tukichagua ile njia ya sawa, tunajua kwamba Mungu anateteaga. Kuna mtumishi wa Mungu Elisha pia aliamua kumchagua Mungu, alijijua kwamba mimi si eti nini, lakini nina Mungu ambaye ni mkubwa sana. Wacha twende tuangalie habari zake katika za Elisha 2 Kings 6:15. Wafalme wa Pili. Huyu mfalme unajua alikuwaga anamtegemea Mungu sana hadi kiasi ya kwamba ukiwa unaongea kwa wale adui wa Israeli, wafalme wa Israeli, wale wafalme wenye walikuwaga kinyume na Israeli, walipokuwa wanapanga mipango yao, imagine mfalme wa Mungu akiwa kwake huko Israeli anasikia vile wanaongea kwa room zao, tena yale maneno yale yale wenye wanaongea kwa room zao, ndio huyo mfalme anasikia hivyo hivyo na anamwambia mfalme wao ya kwamba hivi na hivi kumepangwa hivi na hivi, na unafaa uweke majeshi wetu huko watulinde. So huyu mfalme alimtambua Mungu sana. Wacha tuangalie hiyo 2 Kings 6:15. Nina siri naye Yesu yanifanya niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba hosana. E, nina siri naye, siri naye Yesu yanifanya niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba hosana. Amen. Ndio yaniburudisha nikirukaruka nikiimba hosana. Yaniburudisha rudisha nikirukaruka nikiimba hosana. Amen. 6:15, 2 Kings 6:15 nasema ya kwamba 6:15 inasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wamezunguka mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, Tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hivi sasa, hapa hivi Elisha alikuwa ako na mtumishi wake. Sasa unajua kama ako na mtumishi wake, mtumishi wake aliamka asubuhi na mapema, akatoka ile kutoka nje hivi, anaamka asubuhi anakuta wamezingirwa na ile jeshi la wale wafalme, ile mfalme wa Israeli mwenye alikuwa anataka kuangamiza watu wa Israeli kwa sababu alikuwa adui wa Israeli. Sasa walikuwa wameona kwamba mtu ambaye kama vile nimekuambia huyu Elisha alikuwa anajua mambo yenye mfalme mwenye anaongea hapo mambo yake bedroom, anaenda anamwambia mfalme wake, so inakuwa vigumu kuvamia Israeli kwa sababu ya huyo mtumishi wa Mungu alikuwa threatened kwa wale watumishi wengine wa nini wafalme wengine. So huyu mfalme akaona, akaanza strategy yake ya kwanza ilikuwa kwamba amshikie Elisha aweze kumwangamiza, ndo sasa apate access ya kuingia Israeli bila kujulikana akiwa anaingia. So akatumana jeshi lake. Sasa sijui kama Elisha lazima alijua jeshi linatumana, kwa sababu si alikuwa anajua mambo yote, lakini huyu mfalme bado alikuwa na kichwa ngumu sana ya kuelewa kwamba hata nikisema natumana nao majeshi bado Elisha tu atasikia kwamba anatumania wanajeshi. So Elisha hapa hivi, hata huyu mfalme wake asubuhi anapoamka, lazima Elisha tu alikuwa anajua kuna watu tayari walishatumwa pale wamezingira nyumba. So Elisha kufika pale, huyu mfalme mtumishi wake kuamka asubuhi kuona wale wafalme, akapanic, akamwendea mtumishi wake Elisha kwamba anamwambia sijui tutafanyeje. Elisha akamwambia usiogope, kwa sababu wenye tuko nao sisi ni wengi zaidi kuliko wale ambao unawaona. So nani huyu mtumishi wa Mungu, huyu mtumishi wa Elisha alikuwa tu anaangalia juu juu, alikuwa anaangalia tu na macho ya kawaida, alikuwa hana imani sana kiasi ya kwamba amefunguliwa macho ya kuona wale wao, alikuwa anaona tu hawa wa kawaida physical. Lakini Mungu nini, Elisha akaendelea hapo verse 17 nasema Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Apate verse 17 nasema Elisha akaomba akasema, E Mungu, nakusihi mfumbue macho apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Bwana Yesu asifiwe. So huyu mtumishi alikuwa anaangalia hizi magari zingine, alikuwa anaangalia hizi chariots zingine, lakini kwa sababu mtumishi Elisha alikuwa ameamua kusimama na Mungu na alikuwa anamtambua Mungu katika kila jambo, aliweza kumuombea hata na huyu mwenzake ambaye ni mtumishi wake ya kwamba aweze kumfungua macho aweze kuona, na akamfumbua macho na akaweza kuona na akaondoa uoga, kwa sababu ameona wale wenye wako nao pia ni wakali kuliko wale wengine. So wakaanza strategy sasa ya kwamba hao watu wamekuja, wacha sasa si ni kisasi tunamwachiaga Mungu, si ndio? Sasa Elisha akamwachia Mungu kisasi, akamwambia kwamba Mungu naomba, akaanza sasa kulipiza hiko kisasi. Sasa wacha tuendelee tuone vile alilipiza kisasi, kama aliwachukua wote akawachinja wote, kwa sababu akaamurisha au nini, kama aliamrisha au hilo jeshi lake kubwa, akawaambia kateni kateni hao watu tuwaone vipande vipande, juu wao walikuwa na wanajeshi wakali. So wacha tuone hapo inaendelea, wacha tuendelee. Tumefika waliolala, Bwana Yesu asifiwe. Walioamka, Bwana Yesu asifiwe. Hata 18 na walipomte 18, si ndio?
Na walipomtelemkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akamwambia, njia hii sio na mji huu sio, mtafuteni mimi na nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akampeleka Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hivi Elisha ndo alikuwa anatafutwa, lakini sasa kwa sababu ameshawapiga upofu, akawaambia ule mtu mwenye mnamtafuta si mimi, sasa nifuateni mimi niwapeleke. Sasa hao unajua wamerudi vipofu wote sasa. Kumbe majeshi yenye tuko nayo yana uwezo ya kupiga watu upofu. So akawapiga upofu wote, wakawa hawaoni tena. 19 inasema Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Sasa watu hao badala wafikirie sisi tulikuwa tumefika tayari, sasa wewe tena unatuambia tena mahali hapa tulipo sipo tena, unataka kutupeleka. Si angewaambia tu sisi hapa ndo tunajua ni kwako, wamalizane hapo hapo. Lakini tena wanarudi wanamfuata mtumishi Elisha kwa sababu pia wako upofu. Upofu ni mbaya sana. Hata 20 inaendelea inasema kwamba hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema Bwana, Elisha akasema Bwana Elisha akasema, Bwana wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, e baba yangu, niwapige? Niwapige? Akamjibu, usiwapige, usiwapige. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hivyo sasa Elisha kumbe alikuwa anawapeleka wale maadui wa Israeli, alikuwa anawapeleka kwa mfalme wake huko Samaria, ndo kama kulikuwa na state house. So akawapeleka wote pale ndani. So kama tunavyojua, kama amewapeleka kwa rais, lazima ulinzi ulikuwa mkali pale wa physical, sasa wa nini, wa kifalme wa kidunia pia ulikuwa hapo, si ule wa mbinguni tu, lakini ile pia physical ulikuwa. Sasa akawaleta kabisa mpaka huko, ndo akawaambia kwamba akawaomba, akamwomba Mungu tena wafumbue macho, wote wakaanza kuona. Sasa yule mfalme, kwa sababu sisi ni binadamu na wakati mwingine tunakimbiliaga, tunatakaga tumalizane na shughuli haraka haraka, akaanza kumuuliza Elisha, je, niwapige? Niwapige? Najua ni kama alikuwa na hasira sana, yaani hao watu wanatusumbua, alafu sasa hii wako mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii wako mikononi mwetu, tunafaa tuwapige kabisa. Alikuwa anaona kwamba mwanzo tunafaa tuwachinje chinje kabisa ndo aende, lakini mtumishi anamwambia kwamba hao watu tusiwapige. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kisasi kabisa, yaani Elisha ameamua kumwachia kisasi Mungu. Lakini sisi je, labda tunafanyaga hivyo kweli? Tunatakaga tuwapige kabisa. Kinipiga hapa hakuna kugeuza, wewe pokea lako na wewe ukafilie mbali huko. Hivyo ndo anasemaga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi kama wateule wa Mungu tunafaa tukipigwa tunageuza tupigwe. Ni ngumu, lakini ndio maana tunahitaji Mungu, Roho wa Mungu atusaidie, kwa sababu kama hatuna Roho wa Mungu utapigwa kofi upande wa kushoto, unapiga wewe ngumi, hata si kofi, kwa sababu yale machungu plus hilo kofi. Lakini tukiwa na nguvu za Mungu tutakuwa kama Elisha, ndo ya kwamba tunamwachia yani Mungu afanye mambo yote yeye mwenyewe. Hapo 21 anasema naye mfalme wa Israeli alipoona akamwambia Elisha, e baba yangu. Elisha sasa kwa mfalme amerudi kama Elisha, yeye ndio sasa amerudi baba sasa kwa mfalme sasa, na mfalme unajua ndio mkuu wa nchi, lakini Mungu amemwelimisha Elisha, amekuwa sasa kama yeye ndio baba sasa. Tuko 21.
Na naye mfalme wa Israeli alipomwona akamwambia Elisha, "E baba yangu, niwapige? Niwapige?" Akamjibu, "Usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na utawaokoa uta ya acha nianze tena. Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kukula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Bwana Yesu asifiwe. Weka chakula, wengine wanasema chafua meza. So hapa waliamua kuchafuliwa meza. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli walichafuliwa meza, kwa sababu pia ukikula wewe unaoshaga mikono, kwa sababu ni kama chakula pia ni uchafu vile, kwa sababu si ungekaa nao kama si uchafu, uamue uoshe mkono, lakini akaamua kuchafuliwa meza sasa. Yaani unalisha adui wako we. Wanakula kwa bili yako we, kuna kazi hapo. Kama kwa kweli hujaamua kumtegemea Mungu, sidhani kama unaweza kufanya hivi. Yaani watu tayari walikuwa wanataka kuja kukutesa kabisa, lakini bado unawaambia bado ninawahitaji. Unajua hii ni kama mfano wa Mungu vile yako, yaani sisi vile na makosa yetu vile tunakuaga, lakini bado Mungu anatupenda hivyo hivyo, anatuambia kwamba sisi bado sitaki kuangamiza sasa hivi, bado anatupatia chance nyingine, bado tena tunakosa, anatupatia chance nyingine tena. Yaani Mungu, yaani huu ni mfano wa Mungu vile alivyo yani. So tukiamua kumwachia Mungu, kuna watu wengine hatutakuwa tunawaua. Najua sisi kama binadamu kuna watu wengine huwa tunaona gani huyu mtu hata anaturegesha nyuma, tunafaa tumtoe kabisa, lakini Mungu anapeanaga second chance, na akishakupea second chance ajuagi kama ni second chance hiyo, anajuaga ni first chance, kwa sababu anasema ya kwamba anasahau dhambi zetu zote. Lakini Mungu ya kwamba akikupatia second chance inafaa tena unini uwe sawa. Si unaona hao watu Mungu akawahurumia sana, au huyu nani Elisha aliwahurumia, kaona sasa ni kama ule wakati wa nani wa vita, akasema ni vita kwa nini? Akasema kwamba sasa tukiwa wakati wa Musa akasema akamwambia Mungu, sasa ukiwaua hawa utainua nini? Si utaonekana ni kama una nini, ni kama ujielewi. Lakini Musa akawakumbusha. Wengine wanasema ni kuwakumbusha tu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu yeye, yani mpango wa Mungu ndio ule mzuri. Wakati mwingine tunajisahau, lakini Mungu anaturehemu, anatupatia chance nyingine. Lakini sasa hao watu nao walikuwa wamenini, wamechokoza Mungu sana, walikuwa wamemchokoza Elisha sana, lakini Mungu akaamua sasa asiwaue, wapewe chakula wakule. Wakakula chakula kweli, hawakukataa chakula na hawakukufa juu ya sumu. Sisi huenda tukapatia chakula, lakini tumeweka kule hapo. Unasema mimi sikui na mikono yangu, takufa na sumu polepole ambayo si sawa yaani sasa. Lakini watu tuko wakati wa mwisho, watu wanauana sahii na sumu. Unaweza ona mtu ni rafiki yako ama nini, lakini moyoni mwake sasa yeye anakuandalia chakula chenye mikucha, chenye ametumbukiza mikucha yake hapo ndani.
Ashindwe katika jina la Yesu kweli kweli. So wakaendelea hapo, wakapewa chakula, wakakunywa, wakakunywa, wakamaliza. Kawa baada wakaenda huko wakamwelezea mfalme wao, huyo mfalme hata akachana na Israeli, akachana na Israeli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukimwachia Mungu sisi mambo yote, kuna ushindi ambao tutakaopata, kwa sababu hata katika ile hali ambayo tutapitia, ikiwa hata ni hali ngumu ama nini, kuna lazima mwishowe tutakuwa na ushindi. Lazima tutashinda mwishoni. Hao watumishi walienda wakiaibika sana. Imagine unarudi ya kwamba unajiuliza sasa hivi tulifikaje fikaje pale, kwa sababu walikuwa kipofu. Najua hiyo saa wakipelekwa hao walikuwa kipofu, tulifikaje fikaje? Hata huenda labda walirudi wakipotea potea njia, kwa sababu walikuwa hawajazishika, kwa sababu walikuwa na upofu. Lakini wakarudi sasa, nayo walienda wakamwambiaje mfalme wao sasa walipofika kule. Kujijua ni kuzuri, wapendwa. Sisi kama tukijijua sisi ni kina nani na ile nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yetu, ile nguvu yenye anaachilia ndani yetu, ya kwamba tutafanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu hakuna mahali mtu alikuwa amejijua katika Biblia na akamwamini Mungu completely na akashindwa. Kuna wakati pia Israeli walikuwa katika vita. Sasa wana wa Israeli walikuwa wamejisahau sana, wale wanajeshi wa Israeli. Goliathi anaamka anatukana majeshi ya Israeli, hawafanyi kitu, anamwogopa Goliathi. Akisimama wanatetemeka, wanakimbia, wanarudi huko makwao, wanaogopa kweli. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ni Daudi, akuleta chakula pale, analeta chakula, ndo anasikia huyu Mfilisti ambaye asiyetahiriwa, hivyo ndivyo Daudi alisema, Mfilisti asiyetahiriwa atatukanaje majeshi ya Mungu aliyo hai? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hasira ya kwamba ya mtu wa kujijua, umejijua kwamba kuna hasira, yani Mungu wako hafai kutukana tukana ovyo ovyo. Sasa unakasirika, atatukanaje majeshi ya Mungu aliye hai? Daudi akakasirika, na wale ndugu zake Daudi kwa sababu amejisahau, akaanza kuona kwamba huyu bro atatuletea mambo, huyu matatizo. Sasa huyu jamaa akivamia hapo alafu anaongea mambo, wangeweza kuita mambo ya kijinga kijinga, kwa sababu alikuwa amejisahau. Mtu akijisahau si anakaa vile amejisahau ndivyo atakaa. Sasa huenda kama angewaambia hata wewe bro bwana, wewe chukua vitu zako rudi, hata hiyo chakula yako hatuitaki, rudi nayo huko. Lakini Daudi alikuwa anajua chenye anaongea, mpaka akaenda sasa huko kwa mfalme Sauli akamwambia, sasa vile unataka kupigana hizi vita kweli na huyu Goliati, wacha nikuvalishie nguo yangu ya kivita. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaangalia Sauli, aliona nikimvalishia nguo yangu ya kivita itakuwa afadhali kidogo, juu huenda akilengwa kifua hataduriliwa sana vile, yani hata kufa haraka haraka, hatapigana pigana kidogo kwa sababu ya ile vazi. Lakini tena mtumishi wa Mungu Daudi anavaa ile nguo anamshinda kutembea, juu alikuwa mtoto mdogo. Alikuwa mtoto mdogo na amevalishwa nguo. Hiyo nguo lazima ilikuwa nzito kwa sababu ni nguo za kivita, na ilikuwa lazima ilikuwa na vitu za kumkinga kinga. Tena ikamshinda Daudi. Bado hajasema vile sasa naona Sauli vile nguo yako imenishinda mimi, itabidi uende upigane vita zako mwenyewe. Lakini aliendelea hivyo hivyo na akamwambia kwamba mimi hata sihitaji nguo, wacha niende zangu nichukue mawe yangu matano, niende kufanya shughuli yangu nimalize, nichukue hizo vitu zenye umesema unapeana. Si umesema msichana wako atakuwa wangu bwana? Mtu anajiamini, yani tunafaa tujiamini na sisi kiasi kwa kwamba tuko na Mungu ambaye tukimtegemea completely, yani tukijitakasa sisi, yani tusiwe na kujichafua chafua kama vile na Daniel anakataa kuchafuliwa. Tukikata hizo mawaa na nini, tutakuwa yani Yaani tukimtegemea Mungu hatuaibishi. So Daudi akamtegemea Mungu, na kwa vita pale tuliona vile kulienda. Tuliona ni kichwa cha nani kilikatwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona ni kichwa cha nani kililiwa na ndege ya Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kuna vichwa tunafaa tukate, lakini lazima tujitakase, lazima tuwe safi mbele za Mungu ili tumtegemee, kumtegemea. Na si unajua mara nyingi tunamtegemeaga Mungu kwa mdomo tu na kumwachia Mungu zile mambo zenye tunaona ai au hata mkongo kaka wa karibu ya kufa, yani mgonjwa karibia kukufa, ndo tunasemaga kwamba damsigia Mulungu. Yani huyo ukijua ameachiwa Mungu huyo huyo atobwagi huyo kweli ameachiwaga Mungu, yani amlaze mahali yeye alijichagulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tunafaa tumwachie Mungu hata hizi wakati tuko wazima kabisa, tunafaa tujiachie Mungu ili atushughulikie kabisa vile tuko. Tunaona hapo akanini Goliathi akakatwa kichwa kwa sababu Daudi alikuwa amejitambua yeye ni nani. So sisi hata sisi tukijitambua, kuna mambo nyingine Tausa hapa tutabadilisha. Watu hawatakuwa kichanganyikiwa. Unajua, niliona sasa watu wanaongezekea, watu wa kuchanganyikiwa. Unajua watu walikuwa kitambo tulipokuwa tunakuwa, tulikuwa tunasikia Ikelu Konenyi. So hapo Konenyi labda ndio kulikuwa na makelu mengi huko. Lakini sasa kumekuwa Tausa kusema kweli. Kuna madhabahu yameinuliwa ambayo Tausa ndio inaletwa sasa huku Tausa. Ilianzia huko, sijui labda ilianzia Konenyi ama vipi. Lakini pia huku pia hiyo hali inaingia, na kama sisi hatutakuwa macho itaharibu vizazi vyetu zenye tutaacha. So sisi tukiwa macho na tukijijua sisi ni kina nani, hii hali lazima tutaibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa macho sisi tutaibadilisha. Pia kuna wengine katika Biblia wenye hawakuwa wamejielewa wao ni kina nani. Kuna wale wana wa Skeva, si mnawajua, walikuwa wamejisahau kabisa. Walikuwa wamejisahau kuwa wao si wa kutoa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wao ni wa kutuliza mapepo. Yaani tunatuliza yaendelee kukaa hapo hapo, lakini tunayatuliza. Kama yalikuwa yanachoma choma nyumba, tunayatuliza yaache kuchoma nyumba. Sasa wakajisahau, wakaanza kufanya mambo mengine hapo. Wakaanza sasa kuyatoa, wanataka kuyatoa. Hata si yetu walikuwa wanaanza kuyatoa, walikuwa wanataka kuyatoa. Na wanayatoa na majina yenye hata hawana uhusiano nayo. So sisi pia lazima tuwe na uhusiano na Mungu ili hizi shughuli tutakapozianza kusitokee mwenye atakayedhurilika. Bwana Yesu asifiwe. So hapa hivyo wao wanasikia wakaanza kutoa mapepo kwa jina la Yesu anayehubiriwa na mitume Paulo, na kukemea katika jina la Yesu anayehubiriwa na mitume Paulo, wakararuliwa nayo mapepo vizuri sana tu na huyo jina la Yesu anayehubiriwa na kina Paulo. Hata sasa hivi kwa matanga si watu wanaombage pale. Kuna watu wengine mchungaji, unajua kuna wachungaji, watu wengine tunapendaga kuhusisha wa congregation kukemea katika jina la Yesu Kristo, mpaka walevi wako hapo, katika jina la Yesu Kristo. Sasa hayo mapepo ya siku hizi sijui alipunguza ukali juu ingekuwa ni haya yenye anatolewa na wanasikia angewararua. Juu kama ujijui, yani ni afadhali usifanye kitu, ni afadhali utulive hivyo. Au wanasikia wangeendelea kutuliza mapepo yao hivyo hivyo, hayangewadhuru, lakini wakaamua kufanya kitu ambacho hawakiwezi. Walikuwa wanaona kama ni nguvu tu za kawaida kawaida tu, lakini lazima tuwe na hii connection ili na sisi tusiweze kudhuriwa na yale mambo yenye yatakuwa tukiyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah.
Hao wanaskevo walikuwa walinini waliraruliwa sana. So sisi pia sisi, hiyo ni tahadhari kwetu ya kwamba tusaidie Mungu atusaidie tuweze kujijua, na hatuwezi tukajua Mungu kama hatujaanzisha uhusiano na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So lazima mtu tukubaliane ya kwamba Yesu ndio njia na kweli na uzima, na lazima kama tukubali hiyo, basi usifanye mambo yote, we shughulika na shughuli zako, wachana na mambo ya kiroho, wachana nayo. Juu kama unataka kuanza shughuli sasa, kwa mfano sasa akuje mtu hapa hivi aanze kusema mimi nimetumwa nipambane na wafisadi ama nimetumwa nipambane na wachawi. Sasa wewe hujui amekuja na nguvu gani. Sasa wewe unaenda kupambana na kuona sasa vile anapambana na hizo nguvu za uchawi ama nini. Huenda hata huyo mtu mwenyewe ni mchawi, sasa anataka kurecruit wenzake wengine, na wewe unaenda tu kujininia hapo. Hakikisha umejijua mwanzo, na ukijijua wewe utatambua yule mtu amekuja kwa usawa ama umekuja kwa nini, kwa nguvu zingine. Ukijijua utakuwa unakoniwa koniwa ovyo ovyo. Lakini pia sisi wakati mwingine tunapendaga hizo sikiza tunaziweka kwa simu zetu. Nyanyangu siku moja alikuwa, kuna ndugu yangu mmoja alikuwa ameweka sikiza tune nyingine hapo, nasema panda mbegu kwa hii namba saa hii saa hii. Kama huna kopa kwa neighbor, tuma na ngojea na utaona mkono wa Bwana. Sasa nyanyangu akapiga simu akasikia hiyo sikiza tune mara ya kwanza. Akaanza kusema, ai, kwani mwana ubirie pastor ama ubia koni manidana kama tu ndo koni bana. Yaani kwani huyu mtoto alirudi koni man anataka kutukoni nini? Sasa imagine mimi sikiza tune ya mteule hivyo, sasa tunapigaga simu tuna na si unatumiwaga nyingi sana. Kwa sababu ndo sikiza chunio eh. Na shangaa unaingia na ma V8, kumbe ni zile mbegu zinapandwa hapo kweli kweli, kuna watu wanatuma kwa hiyo namba. Kama hujui utatumanaga tu. Ya, tutafikia hapo kwa leo na tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Mungu aweze kuwabariki. Amen.
Haleluya. Si tusimame tu tuongee na Mungu, sote tumehudumiwa, hakuna haja ya kuongea zaidi. Mungu ameshanena nasi. Mwambie Bwana vile unataka akufanyie. Ameshazungumza nasi vizuri tu, tuende mbele za Bwana tuongee naye kwa jina la Yesu. Asante Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakuinua Mtakatifu. Asante Bwana kwa sababu ya mtumishi wako Bwana.